Kwamba idadi ya visa vya maambukizi ya virusi vya korona nchini imepita 6,000 baada ya Wakenya 259 zaidi kuthibitishwa kuwa na virusi hivyo katika muda wa saa 24 zilizopita. Nchi hii sasa ina visa 6070 vilivyothibitishwa huku Wizara ya Afya ikiibua wasiwasi kwamba ongezeko hilo la visa huenda likazuia kurejelewa kwa shughuli za kiuchumi hivi karibuni. Mwanahabari wetu Purity Museo ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Pillar number 5 was the public health and social measures that we need to undertake, including inter-county movement, which again we threw this responsibility to the governors. And we have developed simple templates at the points of entry, like if you are crossing from, say, Kiambu to Murang'a County, we have a simple checklist. You'll have your temperature checked. And of course, there's also a triage system, simply asking you whether you have cough or difficulty in breathing. We'll be able to pick about 80% of the COVID cases. So this is simple application which will not require a lot of resources. And we think if we can be able to do this, then it is very likely that we'll open the economy.
Today, we have tested 2,718 samples, out of which 259 people have tested positive for the virus. The cumulative number of tests conducted so far stands at 165,196,000, and the total caseload for the country right now is 6,070. So we've now surpassed the 6,000 mark. Nairobi leading with 127 cases, Mombasa 39, Kiambu 22, Machakos 16, Busia 11, Makueni 9, Nakuru 9, Uasin Gishu 9, Kilifi 5, Kajiado 3, Kisumu 2, Lamu 2, Garissa 2, Marsabit 2, and Kwale 1.